إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, nawahusieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamaneni na maamrisho ya Mola wetu na tujiepusheni na makatazo ya Mola wetu. Kama kweli twaamini kwamba sisi tupo katika hii dunia kwa muda maalum. Je, hili lina shaka kwa mmoja wetu kuwa tuko hapa kwa muda maalum na ukifika huo muda tutakuwa hatupo? Na je, huo muda ukifika, kwa kadri alivyokujalia Mwenyezi Mungu, umepata 60 yako, 70 yako, 80 yako, 50, 40, umekwenda. Hal baada ya hapo mambo yameisha au ndio mambo yanaanza? Tumetanguliza nini baada ya hiyo kuondoka duniani? Aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuhusia sisi tushikamane na takwa, yani tuwe karibu naye, tutekeleze mazuri, tuache mabaya. Lakini kuna baadhi ya aya hutushtua, akatuambia fanyeni hivi. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Yani ashakwambia kaa katika taa ya Mola wako na uache yale Mungu aliyokukataza, lakini pia tazama nafsi yako umetanguliza nini kesho. Na hatujiulizi kwa nini Mungu asema kesho, na kesho kwa lugha ya Kiarabu ni kesho. Leo ni Ijumaa, kesho ni ghad, Jumamosi. Kwa nini iwe ni kesho? Hapa kusudio la Mungu si kesho Jumamosi, ni kesho baada al-maut, yani baada ya kuondoka kwako duniani. Lakini Mungu amesema kesho sababu huenda mmoja wetu hapa au popote katika hii dunia kesho yake ikawa ni leo. Kesho ya baada al-mauti iko karibu kuliko kesho ya Jumamosi. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kisha akarejelea tena wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Huna haja kwenye hii dunia uthibitishie watu wewe ni nani au wafanya nini. Hata ukiwathibitishia kwa dhahiri yako itabaki hakuna anayekujua, lakini Allah khabir, Mungu wajua unaoyasema, Mungu yuwafahamu na yuwaelewa unaoyatenda na unaoyawaza, na ni yapi katika yale unaoyawaza utakaoyatenda na yale ambayo hutoyatenda, yote Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Huyu ndio kuogopewa, huyu ndio uwe na hadhari naye. Wayuhadhirukumullahu nafsa. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu tukaishi kinamna hiyo, tutapata faida gani? Yuslih lakum a'malakum, Mungu atawatengezea mambo yenu. Wewe wataka mambo yako yawe sawa, Kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ya dunia na ya akhera. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hapa duniani, kama kipimo chako kwenye hii dunia ni watu au ni dunia, umepotea njia. Lakini kipimo ni kesho. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake istamala, humtumia. Akaulizwa, ya Rasulullah, kumtumia ndio kufanyaje? Yani hatujafahamu. Akatafsiri Mtume akasema humwafikia mwisho wa maisha yake akafanya mazuri, kisha Mungu akaichukua roho yake hiyo katika hali hii. Hii hadithi inatosha kwamba kipimo ni mwisho, huko kesho mbele ya Allah. Yule unayemuona hapa amefaulu duniani, huenda kwa Mungu hakufaulu, amehasirika. Na yule ambaye sisi leo tumuona amehasirika duniani, huenda kwa Mungu ndiye aliyefaulu. Kipimo ni nini? Faman zuhziha 'anil nar, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Hiki ndio kipimo. Atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, faqad faz, huyo ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya, hii dunia ambayo sisi tupimana, huyu amefaulu, huyu amesucceed, huyu ameanguka, huyu amefeli. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu, anwani ya hotuba yetu ya leo, tufanyeni da'wa ila Allah kabla hatujazikosa familia zetu na jamii zetu. Da'wa ila Allah. Unajua ndugu zangu Waislamu, misiba wakati mwingine kwa umma si silaha peke yake. Masaib si njaa peke yake. Masaib si ukame peke yake. Saa nyingine masaib ya umma ni watu kughafilika, wakaacha yaliyo muhimu yanayoambatana na imani zao na itikadi zao. Heri mtu afe aondoke duniani sababu iwe njaa, bado hana hasara. Heri mtu afe na sababu ni mafuriko, twasema janga hili, hana hasara mbele ya Allah. Lakini anayekufa bila ya dini ni hatari. Hivyo kwenye maisha ya Muislamu kuhifadhi dini inakuja mwanzo kabla ya chochote kingine. Mali yafaa kuhifadhiwa, nafsi yafaa kuhifadhiwa, ardhi, heshima yafaa kuhifadhiwa, lakini yote hayo yanakuja baada ya dini. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maombi yake alimuomba Mungu asimfitinishe kwenye dini. Mola wangu usinifitinishe kwenye dini. Kwa hivyo wakati mwingine misiba, ndugu zangu, ni watu kughafilika, tukaacha kufanya da'wa, ikawa wale watu wa haki na watu wa da'wa watashughulika kubomoana wao kwa wao, watu wa batil waendelee kufanya kazi yao, na hatimaye tuone tumezikosa familia, tumekosa jamii, tumekosa vijiji vyetu. Utamu wa maneno na khutba ni mufahamu Mbona nimeanza na mukaddima huu? Mbona nimeanza na hii introduction? Mkielewa sababu, nafikiri wengi kati yenu mtaelewa nataka kusema nini. Sio mbali, zimeisha au zimepita siku 14, wiki mbili. Tuliitwa sisi, mtumie lugha mashekhe, kwenye hoteli ya Al-Yusra. Tuliitwa sisi kama mashekhe wa Mombasa. Nani aliyetuita? Ni Jamaa Tabligh wanaotoka Pakistan. Kila mmoja wetu alikuwa anajiuliza twaitwa kwa sababu gani? Si kawaida. Mara nyingi hawa wana mashekhe wa jamii zao, lakini sisi tukaitwa sote, na alhamdulillah mwito ukaitikiwa. Waingia katika ile kaa, wapambana na ndugu zako wengine, yaweza kuwa miaka hamuonani. Mashekhe wote tulikuwa pale. Nikisema mashekhe wote in bracket, wajaze wote wewe unaowajua kwa nyanja zote na misimamo yote, sote tulikuwa pale. Wasomao maulidi, wapingao maulidi, wenye misimamo mikali, wote tulikuwa pale, wenye misimamo poa, sote tuko pale. Kila mmoja anasubiri tutaambiwa nini. Waliotuita ni Jamaa Tabligh. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini tulioambiwa, wallahi ahlif bi rabbi, na mimi niko hapa juu ya mimbar na kwa khutba, ni kama walituvua nguo. Ilikuwa ni aibu kwa jamii ya mji huu wa Mombasa kuitwa mashekhe tupewe habari kama zile. Ukawekwa laptop, wakaanza kutuonyesha na kutupa report inayoendelea hapa ndani ya pwani yetu, wala sio mbali, ni Kwale, Mwakirunge, Kinango, Samburu, maeneo ya Kilifi, Kaloleni, kuwa jamii ya Kiislamu inaritadi. Wanaritadi kwenda wapi? Wanatoka kwenye Uislamu wa Muhammad bin Abdullah na wanaamini kuwa Muhammad Ahmad Mirza ndiye mtume wa mwisho, yani itikadi ya Kikadiani. Hii ndiyo habari waliotupa na sio maneno, kwa picha, ripoti kamili. Idadi ya misikiti inayozidi 20 imejengwa kwenye maeneo hayo, na wanaoswali hapo wote ni wale wale Waislamu wetu walio katika madhhabi ya Sunna, aidha Shafi'i, mara nyingi ni Shafi'i. Wamegeuzwa wote, wamekuwa makadiani wote. Nyinyi mashekhe mlio kwenye mji munayo hiyo habari? Tuko hivi sisi. Mimi nauliza nyinyi Waislamu ambao mwasikiliza hii habari kutoka kwangu, hivi hamjaona kuwa hiyo ni aibu? Waritadi watu Kaloleni, waritadi watu waingie kwenye ukadiani hapa Samburu, hapa Kinango, sisi tutafanya kazi gani? Ikawa kila mmoja ana jawabu yake, lakini mimi jawabu yangu ndani ya nafsi yangu nilisema, sisi tusubiri kumalizana sisi kwa sisi, tubakie wale pure, kisha ndo twende tukawafanyie dawa, kwa sababu hatuna haja ya kwenda kuwalingania watu waingie kwenye Uislamu wakati sisi wenyewe hapa hatujakuwa Waislamu. Juhudi yetu kubwa hapa sisi ni kutoana, si kuingizana. Sisi hatutaki watu wazidi kwenye Uislamu, sisi twataka watu wapungue. Tumepata maradhi ya kutaka kuchujana mpaka tubaki clean, na kila ambaye hatuoni kama ameweza kusafishika Huyo hana maana na hata Uislamu wake hauna faida. Kwa hivyo hata hawa waliotuita sisi hapa, madamu wao wenyewe ni jamaa tabligh hawajajitambua, lakini hata wao bado hawajakuwa ni Waislamu, bado wako kwenye kundi la upotofu na watakwenda jahannam. Sikizeni kutoka kwangu Waislamu, ni mara moja tu kufa, ni mara moja tu. Ni heri tuambiane ukweli. Hatuwezi kuwa na hamu nyingine ikiwa hamu yetu ni nyingine. Hawa watu wakiritadi kule, nani mas'ul? Sual, sisi hatutaulizwa? Hatuna majukumu sisi? Na nini maana ya da'wa? Na iko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hawa wanaoitwa kwenye Uislamu sio watu clean, wasafi. Waiteni makafiri, waiteni waliopotoka, waiteni waliopotea, na namna mtakapowaita waingie kwenye Uislamu watabaki bado ni wapotofu. Hakuna watu watakaokwenda mbele ya Allah ni clean, hakuna watu watakwenda. Sote tuna madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu atasimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla, mumin, Mwenyezi Mungu atamthibitishia, mja wangu, siku fulani ulifanya hivi na hivi na hivi. Atamwambia ndiyo Mola wangu nilifanya. Siku fulani ulifanya hivi na hivi na hivi, ndiyo Mola wangu. Mwenyezi Mungu atamwambia nilikustiri duniani na leo nimekusamehe, nenda ukaingie peponi. Nani atakayesalimika? Nani atakayekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama manabii wote walia, wote hawawezi kwenda mbele ya Allah kwenda kushufaia wanadamu, wasimamishiwe hukumu ya Allah. Watu wa kwenye arasat yaum alqiyama, na kila nabii anayefuatwa asema nina dhambi fulani, siwezi kumkabili Allah. Kila nabii yualia ana dhambi, mpaka waenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ana laha. Wewe watarajia da'wa gani unaoifikiria wewe iwe ni da'wa kwamba hao tukisha kuwafanyia wawe ni clean? Da'wa hufanyiwa wote, hata asiwe kama unavyotaka wewe awe, lakini aswali swala tano na aamini ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wala sio Ahmad Mirza. Haitoshi? Hivi ni sawa atakayekufa Muislamu na madhambi, Muislamu na bid'a, sawa na atakayekufa murtad, kwamba aidha ni uwe Muislamu kikamilifu au ritadi ufe, ni sawa hivyo? Ndugu zangu, wale watu walitaja maneno kwa kila ambaye moyo wake ulikuwa hai, aliondoka pale na hana raha. Wallahi, namna ya hali mbaya tuliofikia, na hii si shamata. Mimi niliona wale watu kuja, wallahi ni kama onyo, kama twapigiwa kengele, hey, amkeni, tosha vita, tosha kuteta nyinyi kwa nyinyi. Kuna wenzenu kule wanafanya istighlal kwa njaa, wameangalia wale watu matatizo yao, hawana pakula, hawana maji, wanakwenda kuwafanyia vitu vidogo vidogo, lakini shika kwa mkono huu mkabil ukafiri, kula ushibe, lakini Ahmad Kadiani ndiye mtume wa mwisho, ama utakufa na njaa. Sisi tumekaa twachujana, tusubiri tutoke clean, wale pure ndio waende wakafanyia watu dawa. Ibadallah, hatuko hapa kwenye hutuba hii ya leo Kusema tusifundishane haki ni nini, wala siko hapa kamwe kusema tusitofautiane. Na tukisoma Qur'ani yataka tusome kwa makini na kwa kina. Wallahi utapata kuna message zimejificha, lakini wenye akili wanazifahamu. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Hujurat asema wa in taifatani minal mu'minin, itokeapo makundi mawili ya waumini, iktatalu, wakapigana. Islam kwanza, itokeapo makundi mawili, sio minan nasi au minal kafirin, minal mu'minin, itokeapo makundi mawili na wote ni waumini wakapigana, sio kuambiana maneno, ikafika kupigana. Na watu wanapopigana natija zake ni mbili, ni kuumizana na kuuana. Iktatalu, Mwenyezi Mungu atuambia fa aslihu bainahuma, hakusema fala takhtalifu, mustafautiane. Fa aslihu, fanyeni suluhu, waiteni hao makundi mawili, fanyeni suluhu. Fa aslihu bainahuma. Sijui tuanze na kundi lipi, maana makundi ni mengi leo. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kundi moja likiwa ovu likavuka mipaka kwa kundi lingine, nyote shikaneni. Faqatilu allati tabghi, lipigeni vita lile ambalo limepotea, linalofanya mambo yasiyo ya haki. Ehe, hivyo tu hatta tafia ila amri llah, mpaka nalo lirudi kwa amri ya Mungu. Fa in faat, likirudi, fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu, leteni suluhu kwa uadilifu na kwa hikma. Mwenyezi Mungu apenda kufanya mambo kwa uadilifu. Subhanallah, mubasharatan wenyewe wanasema baada ya hiyo aya moja kwa moja Mwenyezi Mungu anaeleza sababu nini? Innamal mu'minuna ikhwa, sababu waumini ni ndugu, ni ndugu hata wakapigana, ni ndugu hata wakatukanana, ni ndugu hata wakashambuliana, ni ndugu hata wakauana. Innamal mu'minuna ikhwa. Kisha Mungu pia hakusema fala takhtalifu, hakusema hivyo. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mungu anajua la kutofautiana lipo, wala haliwezi kuondoka wala kamwe, hilo si tatizo kama watu wataelewa. Fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni undugu wenu. Wattaqullaha, na muogope Mungu, la'allakum turhamun. Kwenye kushikana kwenu na kutengeneza undugu wenu na kuwa kitu kimoja nyinyi na kuwa ndugu wenu, maanake hapo ndipo penye rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma za Mwenyezi Mungu haziji kwa watu waliofarikiana. Yadullah ma'al jamaa, Mungu hupenda pale watu wanapokuwa wako kitu kimoja. Na itoe kwenye akili yako kwamba watu kuwa kitu kimoja eti wameafikiana rai moja, akili moja, maoni mamoja, utakuwa umepotea pia. Hata wewe na mkeo ni kitu kimoja, lakini hamna fikra moja. Hata wewe na mwanao na watoto wako ni kitu kimoja, lakini hamna mawazo mamoja. Kwa hivyo, na hapa Mungu anapozungumzia Waislamu 1.8 billion, hajataka Mungu tuwe sawa kila kitu, lakini ametuambia innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Na tusiposikiliza maneno ya Mungu tukajishughulisha sisi kwa sisi, tukateta sisi kwa sisi, subirini idadi ya watakaoritadi, subirini misikiti itakaojengwa, Subirini na mapote mengine ya kikafiri yatakayoingia kwenye miji yetu na kutufanya sisi tukose hata hiyo dini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, niulize tu, hivi kweli hizi tofauti zetu ni muhimu kuliko watu kuritadi? Hivi kweli sisi kujibizana kwenye mitandao ni muhimu kuliko watu kutoka kwenye Uislamu? Hotuba yangu ya kwanza namaliza na maneno haya: tukigombana tulio juu ya jahazi tukawaacha watoevu wa adabu chini waitoboa, tutazama sote. Tafakarini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Khutba yangu ya pili nataka nitoe suluhisho na khita amali, plan ya kivitendo, na kila mmoja wenu hapa inamhusu. Kama wewe ni Muislamu inakuhusu, uwe shekhi, uwe walii, uwe mtu wa kawaida, uwe kiongozi, uwe mfanyabiashara, haya yote yakuhusu, kwa sababu ni majukumu ni yetu sote. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote tutaulizwa. Mimi nitaka tu niwaombe ndugu zangu, niwaambie haya maneno na nijiambie nafsi yangu, kipimo iwe ni Mungu na kesho. Usiishi duniani kwa ajili ya dunia, ishi duniani, fanya kila kilicho halali duniani kwa ajili ya kesho. Kwa sababu gani? Khairun wa abqa, kule ndo penye maisha, hapa ni mapito. Shilingi yako unapotaka kuitoa, fikiria kesho. Usiitoe kwa ajili ya upate sifa duniani, kwenda ukachomwe kesho na huna kitu. Uongozi wako Mungu aliokupa, fikiria kesho utakwenda simamishwa, usije ukang'ang'aniwa kushikwa koo na watu, maana hukutekeleza majukumu yake. Badala ya uongozi kukupeleka pema uwe imamu na adil, uende ukaingizwe jahannam. Wataka kufanya biashara, fikiria kesho, usiwe mlaji riba na khain na conman. Hamu yako ni pesa, ukasifiwa kwamba ulikuwa hodari, mashallah, very conman, mashallah, hodari sana huyo, lakini kesho ukaenda ukaingizwa motoni kwa kula haki za watu. Ndugu zangu, ni lazima tutoke. Jambo la kwanza, tutoke twende kwa watu, tukawafundishe watu tauhid kabla hawajaikosa tauhid. Tauhid si shiar, si nembo. Aqida tauhid si nembo. Tauhid ni imani. Imani hufundishwa. Tutokeni, twendeni tukafundishe watu kuswali kabla hawajasalishwa na madhehebu potofu ya kuwatoa katika dini, wakaswali ndivyo sivyo. Twendeni tukawafundishe watu kitabu cha Mungu kinavyosomwa na maana yake, wajue malengo ya wao kuwa duniani na kinachowasubiri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, na itikadi sahihi ni ipi ndani ya Qur'ani. Wawe huru, wasende wakaabudu wanadamu. Wawe huru, wawe radhi hata wafe na njaa, lakini wafe na itikadi sahihi kwamba imani haina badali, wala njaa si udhuru kwa wewe kuuza dini, wala kiu si udhuru wewe kuuza dini. Kufa na njaa yako wende wakasimamishwa matajiri kesho, waambiwe kuna wanadamu walikufa na njaa na kiu, hamkuwasaidia.
Lakini usiuze dini. Tuwafundishe kuwa ni heri wafe na njaa na tabu na dhiki, lakini wafe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na hilo litawafanya wafaulu. Kama si hapa, watafaulu kesho, na kule kufaulu ndiyo bora zaidi kuliko hapa. Mimi muona Gaza yaliyoendelea, yaliyopitika kule Gaza, kwa vipimo vya wanadamu ni hasara ngapi ile, lakini sisi tunashaka na kwamba walilokufia ni haki, walikufia kwa ajili ya kutetea ardhi yao. Waman qutila duna ardhihi fahuwa shahid wa shahidun fil janna. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ukipenda ukikataa, wamekufa kuwa wao waitetea dini ya Mwenyezi Mungu, na wanaokufa wanaoitetea dini ya Mungu na kutetea ardhi, kutetea mali, kutetea ardhi, yote ni min dhimin kutetea dini. Na anayeuawa kwa ajili ya hilo, basi huyo ni shahidi, na mashahidi kwa mafundisho ya Mtume ni watu wa peponi. Kwa dhahiri tutaona wameteseka, wameuawa, lakini wamekufa na dini. Mwenye hasara ni nani? Ni wao ama ni sisi? Kwa wenye kupima ulimwengu ndio kufaulu, basi sisi tumefaulu. Lakini kwa wenye kipimo cha kuwa kufaulu ni kesho akhera, sisi ndio tupo kwenye hasara. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa hivyo twendeni, twendeni kwa rahma, kwa upole na hikma. Twendeni sisi na vilivyo mifukoni mwetu. Nikisema haya maneno mtaniambia Sheikh, tuanze lini? Ile siku ataka kuanza, mimi nipigie simu, tutakwenda pamoja. Wala mambo hayafanywi na watu wote. Mimi ni message nimewapa, na kila mmoja aiangalie nafsi yake. Hali yeye ni mkweli mwa Allah, ataka kusaidia hata ni familia moja, ataweza kujenga kibanda. Msiende kuambia msiswali msikiti huu kwa Kadiani, ni haramu kuswali nyuma ya imamu Kadiani. Aswali wapi? Aswali wapi? Lakini mkienda mkiwajengea msikiti, msiswali hapa, swalini hapa. Hivi msikiti wa milioni 2 kwa idadi ya kijiji kimoja twashindwa kujenga sisi? Mbona wao wamejenga misikiti 21? Mbona sisi tushindwe? Inaofanya ni moyo na imani, wala si pesa. Moyo na imani. Hapa msikitini leo hii khutba hii tuweza kuimaliza hii khutba leo leo tukapata milioni 2 ya msikiti mmoja hapa hapa, kama tunataka. Tukitaka leo leo msikiti wa Umm Kalthum unaweza ukachanga 2 million, msikiti mmoja tushaujenga huko, kama ni Samburu, kama ni wapi, tukitaka. Na kama hatutaki, aje yoyote hapa atoe na khutba kali kiasi gani, hatutaki, hatutaki. Sababu kadhia si kwamba hatuna watu, hatuna elimu, hatuna mali. Kilichokosekana ni kimoja tu, dhaifu al-iman billah azza wa jalla. Bas. Jambo la pili, al-ihtimam bilqura. Wale watu kule hawana wanaowategemea isipokuwa ni wa huku. Sisi huku wao watutegemea kwa kila kitu, watutegemea sisi kiuchumi, watutegemea sisi kielimu, watutegemea sisi kidini. Wakikaa hawaoni mtu anayekuja, wanamzingatia, huyu ndiye wetu, huyu ndiye ametufikiria njaa yetu, huyu ndiye amejua tabu zetu. Haya, njooni basi, kuleni kwanza mshibe. Lakini mnao habari nyingine nyinyi, msidanganyike, eh? Msidanganyike. Hakuna mtume wa mwisho hata Muhammad bin Abdullah. Kama yeye ni mtume wa mwisho, mbona Isa atarudi? Wallahi, kuna mmoja asema alipambana na imam, afanya naye hiwar. Imam ampa hayo maji. Imamu wa kule ashajazwa, amwambie sikiliza bwana, kama Muhammad ni wa mwisho, mbona Isa atafufuka? Si atakuja duniani Isa? Huwaje Muhammad akawa ni wa mwisho? Kama Isa atakuja ni ishara kwamba Muhammad bin Abdullah si mtume wa mwisho.
Swali ni moja tu, huyu Isa atakuja ama atarudi? Isa haji bwana, Isa atarudi. Aliyerudi ni mtu tayari alikuja akawa ni mtume, na kurudi kwake haji kutangaza utume, haji kutangaza utume kwa mimi nimerudi ati ni mtume. Atakuja kuita watu katika njia ya sawa, chini ya msimamo upi wa Qur'ani na sunna ya Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini wale hawaelewi, wamevutwa. Sababu kuna waliojitokeza kule wakenda kwa hali na mali na kuwaambia kwamba sisi ndo ndugu zenu, na waliokwenda walikwenda hivi hivi na kanzu zao na vilemba vao na kofia zao, na swala ni hiyo hiyo. Mujue Kadiani swala ni vile vile tunavyoswali. Sasa waona hawa Waislamu zaidi ya hapo watujali. Hao wanaojiita wao ndio Waislamu wa kweli wako wapi? Kwa hivyo ndugu zangu, tuyekeni hamu na ndugu zetu hawa walio vijijini. Jambo la tatu, tusaidianeni sisi Waislamu. Kama tuamini Uislamu ndio dini ya haki, tusaidianeni sisi, tuweni kitu kimoja pamoja na tofauti zetu. Mimi na wewe tumetofautiana, lakini mimi sina shaka kwamba wewe ni Muislamu na wewe huna shaka kuwa mimi ni Muislamu. Kwa hivyo huyu ambaye amepotea, mimi na wewe twaweza kushirikiana na tofauti zetu tukamuokoa na yeye, nawe yeye pia tumetofautiana naye, lakini tumtie kwenye daira ile kubwa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tatizo ni pale tutakapoona kwamba mimi na wewe hata kwa hiyo tofauti ndogo hatuwezi kukaa pamoja. Wallahi mpaka tutakufa na hali itaendelea kuwa hivi, na si haki wala si sawa, wala hakuna mwenye elimu yake na mwenye akili akasema ni sawa tubakini hivyo hivyo sisi, aidha uje kwangu ama nije kwako. Hakuna mwenye elimu mwenye akili yake atazungumza lugha hiyo. Jambo la mwisho ndugu zangu ni dua. Falhidaya biyadillah, Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza. Ihdina lima ikhtulifa fihi min alhaq biidhnik, tuongoze Mola wetu. Ihdina ila siratin mustaqim. Na hawa ndugu zetu Mwenyezi Mungu atawaongoza. Sisi yetu ni juhudi, ni wajibu wetu tufanye, lakini mwisho hidaya iko kwa Mwenyezi Mungu. Yupo ambaye mtume wetu Muhammad sallam alisimama kidete kutaka aongoke, Mungu akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hidaya tawfiq hii min Allah azza wa jalla peke yake. Tuombeeni Mungu ndugu zangu Waislamu. Alislam amana wa abnauna amana wa qurana amana wa inna akhtar ma yahduthu an nastayqidha ba'da sanawat fanajid anna an-nasa qad da'u wa nahnu ma zilna natakhalaf au natajahal au natajadal falnushghil bima yanfa. Waislamu, haya ndio maneno ya mwisho namalizia khutba. Watoto wetu ni amana kwetu na jamii na vijiji. Tushirikianeni, tufanye lenye kuwaletea maslahi. Hatari ni tuchelewe, tukija tukishtuka jamii yote imeritadi. Si ufa tena sasa, ni ukuta mzima umeanguka. Kazi itakuwa kubwa zaidi. Tufanyeni lenye kuleta manufaa na tuwe na himma ya kuongoza wanadamu na kuwaita wanadamu ila Allah, ila Allah, sio kwa yoyote mwingine, sio ila nafsi, ila hizbi, ila Allah. Tuwaiteni watu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Walnarham uwama nnas, tuwahurumieni wale watu ambao hawakusoma katika Waislamu, na iwe shiari yetu yote kaifa nuqarribu nnas Ila Allah, tutawakurubisha vipi watu kwa Mwenyezi Mungu? La kaifa nub'idu ba'duna an ba'd, wala si isiwe shiari yetu vipi tutaweza kutengana sisi kwa sisi, iwe shiari yetu vipi tutaweza kuwaleta watu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ihfadh aqidat almuslimin, Allahumma thabbit aqdamana ala alhaq wansurna ala alqawmi alkafirin, ihdina ila tariqi alhaq wa ila siratin mustaqim. Allahumma ijma' qulub ad-du'ati wa ahla alkhair ala alhaqi walhuda. Allahumma man arada bina wa bil islami wal muslimina su'an fa ashghilhu fi nafsihi wa rudd kaydahu fi nahrihi ya qawiyu ya aziz. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Warda allahumma an sahabati rasulillah ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makanin bi rahmatika ya rabbal alamin. Waghfir lana wa li ikhwanina wa mashayikhina wa muallimin wal jami' al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil jannah. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.